Mtazamaji, karibu michezoni. Timu ya taifa ya soka ya walemavu upande wa wanaume imeendelea na mazoezi yake huku ikijiandaa kwa kombe la bara Afrika ambalo linaratibiwa kung'oa nanga Aprili 15 mjini Cairo, Misri. Davis Mberia aliotembelea mazoezini na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huku siku zikiyoyoma, timu ya taifa ya wanaume kwa wachezaji wenye ulemavu wa kutembea imeendeleza maandalizi yake kushiriki dimba la soka barani Afrika kuanzia tarehe 15 hadi 29 jijini Cairo nchini Misri.
Ko wiki ya ngapi? Wiki ya tatu katika matayarisho katika kunoanoa pande zetu.
Tunajaribu tupate timu ya vijana ambao ni chipukizi, vijana ambao wanaruka na mpira kama swara.
Tuko na wachezaji ambao watajiunga na camp ambao bado wako Turkey, wachezaji wanne. Alafu hapa sasa tunatarajia kwamba tutakuwa na wachezaji about 20 of them should be here.
Kikosi hiki chini ya kocha Dalmas Otieno kinaboresha baadhi ya sehemu legevu walizokuwa nazo katika mashindano ya All Africa Games 2023 nchini Ghana.
Tunatarajia kuwa na trainer ambaye atakuja wiki ijayo, yani goalkeeper peke yake, yani goalkeeper trainer peke yake. Alafu pia katika defense tunajaribu kuimarisha, tutafute vijana ambao pia wanaweza cheza katika safu ya ulinzi.
Hata hivyo, wanasakamwa na changamoto si haba.
Serikali kawaida huwa inatupatia kambi ya wiki moja ambayo haitoshi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba maybe ikiwezekana wiki ya pili ya mwezi wa Februari tuweze kuingia katika kambi, hata kama ni ile ya kujifadhili wenyewe kwa wenyewe.
Vifaa vya kufanya mazoezi pia hatuna, bibs hatuna, mipira pia havitoshi.
Hii itakuwa mara ya tatu timu hii ya taifa inashiriki dimba la soka barani Afrika. Timu hii ya taifa itasaka kumaliza katika mabano ya tano bora katika dimba la bara Afrika ili kunasa tiketi ya kushiriki kombe la dunia kwa mara ya tatu. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Naam, asante sana Mberia kwa taarifa hiyo.